Linatambua na limetunza rekodi na takwimu zinatolewa na shirikisho lile. Kwa hiyo wewe hutaki kubishana na mimi, sijatunga zile namba. Wewe ukitaka kutoa povu katubishane na takwimu, usibishane na mimi. Wao ndio wamekaa wamepitia na wameweka zile point kwamba Yanga sasa hivi tumeshika na sisi Yanga tumeumia. Tunataka tuwe namba moja.
Sio tatu.
Sio tatu, tunataka tuwe namba moja. Kwa hiyo tunaongeza juhudi, next time zikitoka takwimu tuwe namba moja. Kama pale 10 bora haupo, waambie wenye shirikisho sasa washushe 50 bora au 100 bora, ukutane huko chini. Pale ni kwa ajili ya watu 10 tu tunaojitambua barani Afrika. Tuko pale top 10. Na sisi Yanga tumeumia kuwa watoto namba moja. Na inshallah mwaka huu kivumbi na jasho cha Champions League tutaikamata ile namba. Tumekamata namba huku kwenye mitandao huku, tumekamata namba moja tayari Afrika. Tutakamata na pale kwenye
Haya, huyo ni Ali Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga, na itasema kwamba kama unataka kushindana basi kashindane na takwimu hizo ambazo zimetolewa. Kwa hiyo au maana wewe ukafanya utafiti wako. Umepata hiyo? Kwa bwana, ila nikijaribu kocha Magesi, kila nikijaribu hapa kutafuta uhalisia kwamba Yanga ni bora kuizidi Mamelodi Sundowns,
Uelewe.
Michael, yani Yanga sio, sikiliza, Yanga sio bora dhidi ya Mamelodi isipokuwa mafanikio ya msimu mmoja.
Pyramids, subiri kwanza.
Tuweke sawa hapo, kwa sababu hawa wanakotoa kwa pointi zao, wanaangalia pointi zao.
Yes.
Yanga amechukua kila kitu kasoro kombe la shirikisho msimu uliopita barani Afrika.
Na wameweka hapo ni kuanzia Septemba 1, 2022, kwa maana msimu uliopita mpaka Agosti 31, 2023, wastani wa msimu mmoja ambao umepita.
Naam. Sasa tukiachana taarifa hiyo, tukibaki katika soka, twende pale jijini Arusha ambapo leo hii kikosi cha Azam FC wao wataikabili Mbuni FC ya mkoani Arusha katika mchezo wa kirafiki ambao utapigwa leo hii majira saa 10 kamili za jioni katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Tujiunge hapa na
kuzungumza wote kwa pamoja, tunafanyaje hamasa kuhakikisha mashabiki wanasafiri kwenda nje ya nchi kushabikia timu zetu? Baada ya sisi Yanga kugoma kutoa kiki, narudia, baada ya Yanga kugoma kutoa kiki, tukapita na upepo wa mashabiki. Sasa watu wameanza kutengeneza propaganda ionekane kwamba wote wanaosafiri kwenda Kigali watabakia nje. Ni kauli ambayo kwa watu wanaojua mpira waliisikia na wakaona hawa wamekosa pa kufufukia, wanatapatapa. Niwaambie wanachama, mashabiki na Watanzania wote ambao wanasafiri kutoka Tanzania wanaelekea Kigali, Rwanda, tayari uongozi wenu umeshafanya mawasiliano na shirikisho la mpira wa miguu pale Rwanda. Tayari tumeshafanya mawasiliano na wenzetu wa Al Merrikh na tayari tumeshatumiwa mpaka na bei, yani maana ya viingilio vya huo mchezo. Na nimewaambia Watanzania, mechi yetu kiingilio cha chini cha mzunguko ni shilingi 13,000. Hii story waandishi mtasafiri mwende mkajifunze pia kwamba wenzetu viingilio vyao viko juu kwelikweli kompea na vya kwetu.
Naam, Ali Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga, anasema zilikuwa ni propaganda tu, lakini wao wametumia mpaka bei ya tiketi. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga watakaosafiri kuelekea Kigali kwa ajili ya mchezo huo bila shaka watapata nafasi ya kwenda kushuhudia mtanange huo dibani. Kwa hiyo zilikuwa ni propaganda tu hapo awali. Na tukiachana taarifa hiyo, kocha Maregesi tuhamie katika michuano ya Championship ambapo jana Pamba Jiji imechakaza Cosmopolitan mabao 4-0.